Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-hannan al-mannan al-aziz ar-rahman al-ma'bud fi kulli zaman. Wa uthani bihamdi man anzala qur'anahu shifaan wa rahmatan lilmu'minin wa bala'an wa niqmatan lilkafirin. Alqa'il wa huwa asdaqul qailin, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tuballighu min ridwanihi al-amala. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. الله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين, Mwenyezi Mungu ajalie ibada zetu zote ni zenye kukubaliwa insha Allah. Kufuatia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba baada ya swala kuwe na mazungumzo machache, insha Allah tutajitahidi kadri tutakavyoweza mazungumzo yetu yawe ni machache, kwa sababu kuna baadhi yetu wataka kuchinja, mbali na kuwa kuna watu ambao wataka kukimbilia makazini. Na hutuba yetu ya leo tutaigawanya katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni athabatu ala almabadi'i fi zamani almutaghayyirat, kuthubutu katika mabadii katika zama za mabadiliko. Khutba yetu ya pili au nukta yetu ya pili katika khutba hii tutazungumzia zamanu ruwaybidha, zama za watu ambao Mtume Muhammad amewaita arruwaybidha. Kila dini ina misingi yake, kila kabila lina misingi yake, kila jamii ina culture zao, na hili ni jambo maarufu. Utaambiwa kwamba sisi Waswahili tamaduni zetu ni hizi, sisi wa kabila fulani ada zetu ni namna hii. Na Uislamu ulipokuja umechunga zile takalid, ila taklidi ambayo haimo katika Uislamu, Uislamu umeiondosha taklidi kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja na Uislamu, Uislamu Ulikuwa umejengwa katika misingi, umejengwa katika tabia, umejengwa juu ya mambo fulani. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika athabatu ala almabadii, linapokuja jambo la kubadilisha misingi au taklidi au ada au desturi za Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akibakia katika mabadii yake na akiwaambia watu kuwa mabadii yetu ni haya na tutakwenda kulingana na mabadii haya. Nitakupigia mfano ya mambo ambayo yalitukia wakati wa Mtume yakataka kumlazimisha Mtume aache mabadii yake ashike mabadii mengine, lakini Mtume akabakia katika ile ile hali ambayo kwamba ameamrishwa nayo na Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salam siku moja yuwatembea kama ilivyo katika vitabu vya sira. Mtume Muhammad yuwatembea siku moja katika ardhi ya Makka, akapambana na makafiri takriban watatu au wanne, lakini katika aliyopambana nao mmoja ni Al-Walid ibn al-Mughira, Al-As ibn Wa'il, Al-Aswad ibn al-Muttalib na kafiri mwingine wanne, Umayyah ibn Khalaf. Walipomwona Mtume Muhammad wakamwambia Mtume, tuna mazungumzo na wewe. Mazungumzo gani? Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waonaje tuweke mapatano, mapatano ambayo hayatotudhuru sisi makafiri wa Makka, Makureshi, wala hayatokudhuru wewe Muhammad. Mtume wasikiza, mapatano gani? Wakamwambia, mwaka huu tulionao tuabudu Mungu wako mmoja, tuswali vile utakavyo wewe, masanamu tuyaweke kando. Lakini baada ya huu mwaka na wewe uache kuabudu Mungu wako, tuyaabudu haya masanamu. Kwa hivyo ibada yetu sisi na wewe itakuwa ni ibada ya kupishana. Mwaka mmoja tuabudu Mungu wetu, mwaka mwingine wewe Muhammad, sisi tuabudu Mungu wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajajibu, Jibrili amjia Mtume amwambia, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Athabatu ala almabadi, Mtume awafahamisha ya kwamba misingi ya Uislamu haikubali mabadiliko. Misingi ya Uislamu haikubali kwamba mwaka huu tuabudu Mungu mmoja, mwaka mwingine tuabudu masanamu. Ikiwa ni lazima na hilo, basi musinifuate, lakum dinukum waliyadin. Huu ni mfano wa kwanza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusoma katika sira, Makuraish walipokwenda kwa ammi yake Mtume kulalamika ya kuwa Muhammad ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoitwa na ammi yake akawa amwambia Mtume, waonaje kidogo ukalegeza msimamo wako? Jamaa walalamika sana. Mtume akawaambia, wallahi ya ammu law wada'u ash-shamsa an yamini wal qamara an yasari ala an atruka hadha al-amra lan atrukahu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Ikiwa ni lazima mimi niache dawa, siachi. Jamaa waseme walalamike, siachi. Hata wakiweza walichukue jua waliweke upande wa kuliani, mwezi wauweke upande wa kushotoni, maana yake niteketee, nife, mimi dawa siachi. Ni moja kati ya mawili. Hatta yudhhirahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu aidhihirishe hii dawa, au ahlika dunahu, au mimi nife. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi katika Al-Kaaba, akaja Al-Walid ibn al-Mughira amwambia Mtume, ya Muhammad, na mazungumzo kidogo. Amwambia, umekuja na dini ambayo imefarikisha familia, Imegawanya watu. Kwa hivyo nataka nikueleze mambo, kama uko tayari, sisi tuko tayari. Amwambia Mtume, in kunta turidu malan jama'na laka hatta takuna aktharana malan, ikiwa tatizo lako ni umaskini, watafuta utajiri, tutakufanyia michango mpaka tuhakikishe hapa Maka wewe ndiye tajiri kuliko watu wote. Wa in kana bika ba'atun fakhtar ayya nisa'in shi'ta fanuzawijahu iyaha, na ikiwa tatizo lako wewe ni mke, una matamanio mengi, Khadija hakutoshi, basi sisi tukwambia tembea katika Jaziratul Arab, tafuta mke yoyote mzuri kwa gharama yoyote, sisi tutatoa tukuozeshe. Wa in kunta turidu mulkan, ikiwa tatizo lako ni ufalme, malaknaka alaina, kuanzia leo wewe ndiye mfalme. Wa in kunta turidu sharafan, ikiwa watafuta utukufu, watafuta kutukuzwa, basi kuanzia leo hatutoamua jambo mpaka wewe ulipitishe. Ukilikataa wewe, sisi hatutolifanya jambo kama lile. Mali mazuri, mke ni mzuri, ufalme ni mzuri, utukufu ni mzuri. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomaliza kuzungumza, Mtume alimwambia intahaita, ushamaliza yako? Akamwambia naam, yangu yammalizika. Mtume akamwambia basi nisikize na mimi. Mtume ataka kumfahamisha athabatu ala almabadi fi zamani almutaghayyirati huwa yako namna gani. Mtume akaanza bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat. Mtume akaanza kumsomea sura Fussilat. Alwalid ibn al-Mughira akanyamaza akaisikiliza Qur'ani mpaka Mtume akafikia fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Mtume alipofika hapa, Alwalid ibn al-Mughira akaruka akamshika Mtume mdomo, akamwambia Mtume hasbuka ya Rasulullah, tosha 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 ya Rasulullah. Alipokwenda jamaa akamwambia mvipi huko? Akamwambia ananiambia maneno sijayasikia, ni maneno ambayo kwamba yana misingi na ni maneno ambayo kwamba yatazaa matunda baadaye. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunachokikusudia muangalie Mtume katika thabati aliyokuwa nayo, pamoja na kuambiwa tutakupa hichi tutakupa hichi, lakini Mtume alibakia pale pale. Na ndipo walipokuja wale watu wa Taif. Mtume alikuwa akipenda watu wasilimu. Angalia Qur'ani yazungumza akimwambia Mtume fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. Mtume akiwafanyia watu dawa wasipoamini, Mtume alikuwa akikereka, Mtume alikuwa akisikia vibaya, akikosa usingizi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wataka kujiangamiza kwa sababu ya hawa hawataki kuamini, bakia katika hali yako. Walipokuja watu wa Taif, Thaqif, wale waliompiga mawe Mtume Muhammad, walipokuja mwaka wa 9 amul wufudi, wakasilimu mbele ya Mtume. Yule kiongozi, yasikizeni haya maneno kisha muangalie thabati ya Mtume. Yule kiongozi wao Ibn Abdi Yalil amwambia Mtume, ya Rasulullah, tushasilimu, lakini kuna mambo tutaka tukuombe. Jambo la kwanza, sisi wasafiri, twapenda kusafiri, twasikia katika huu Uislamu wako umeharamisha zinaa, basi twaomba sisi tu uturuhusu tukiwa safarini peke yake tuzini, tukiwa mijini kila mtu na mkewe. Mtume akamwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Ombi la pili wakamwambia Mtume, ardhi yetu ni ardhi ya mitende, turuhusu tukitengeza pombe tuwe tukinwa, kwa sababu tuambiwa ya kwamba pombe katika Uislamu ni haramu. Mtume akawaambia na litabakia kuwa ni haramu, mukinwa tutawapiga mboko. Akamwambia Mtume, basi waonaje masala ya riba? Riba mali zetu, fadhan lana fi riba, turuhusu tule riba. Mtume akawaambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba. Mwenyezi Mungu asema muache masala ya riba.
Akamwambia Mtume, yote matatu hata moja utupi. Mtume akamwambia hata nukta si wapi. Wakamwambia basi kuna jingine tunataka tukuombe, tuko tayari kuswali, lakini haya masala ya kusujudu haya, sehemu ya makalioni ikawa juu, sehemu ya kichwa ikawa chini, sisi kule kwetu ni aibu kwa wanaume kufanya kitu kama hichi. Hii sehemu ya makalioni haivi sehemu ya juu. Sasa ukitwambia tukisujudu tufanye, itakuwa watuumiza ya Rasulullah. Twataka sisi tukirukuu na sijida yetu pia iwe kusimama hivi hivi. Mtume akamwambia la khaira liman taraka salata, hakuna khairi kwa mtu ambaye haswali. Kwa hivyo mkitaka kuswali ni lazima musujudu. Haya masala ya kuwa kwenu ni aibu si aibu, ni lazima mkiswali musujudu. Wakamwambia Mtume, la mwisho tutaka kukuomba, kule kwetu tuna sanamu twaliabudu laitwa la Allata, sisi tumelibandika jina twaliita At-Taghiya. Hili sanamu ya Rasulullah, ukitaka kulidhuru utadhurika wewe. Wakawa mpigia mfano Mtume, fulani alikuja akataka kulivunja akafa hapo hapo, fulani alikuja akataka kulifanyia hivi akaumia hapo hapo. Wakampigia mifano Mtume, kisha akamwambia ya Rasulullah, kwa kuwa tumesilimu basi turuhusu tukifika kule tuliabudu miaka mitatu. Hii miaka mitatu kazi yetu nini? Twalibembeleza, yani liridhike kwamba kuanzia sasa tuacha kuabudu wewe, twamwabudu Mungu mmoja. Baada ya hii miaka mitatu ya Rasulullah, sisi tutaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume akawaambia hata nafasi ya mwaka mmoja si wapi, mkifika livunjeni. Ya Rasulullah, basi tupe miaka miwili. Mtume akawaambia hata mwaka mmoja si wapi. Basi ya Rasulullah, bakisha huo mmoja. Mtume akawaambia si wapi, mkifika lazima mulivunje. Wakamwambia Mtume tupe mwezi. Mtume akamwambia hakuna ruhusa. Ya Rasulullah, tupe basi angalau wiki. Mtume akamwambia hakuna. Basi twakuomba ile siku tutakayofika tuliabudu siku hiyo tu, tuliombe radhi, baada ya hapo tulivunje. Mtume akamwambia hakuna. Angalia thabatu ala almabadi. Mtume akamwambia hakuna, mkifika lazima mulivunje. Wakamwambia Mtume, sasa ikiwa ni hivyo sisi hatuwezi kulivunja, fatawalla anta hadmaha, wewe ndio ukalivunje. Mtume akamwambia sawa, nitatuma watu wakalivunje, nyinyi mkifika msilivunje, liacheni, lakini kuliabudu hakuna ruhusa. Mtume akachukua masahaba watatu, Khalid ibn al-Walid, Al-Mughira ibn Shu'ba na Abu Sufyan ibn Harb. Mtume akamwambia nendeni mkalivunje. Wakifika Al-Mughira ibn Shu'ba awaambia, jamaa, nataka mwachekeshe kidogo, niacheni mimi nilipige, kisha mimi nitajiangusha nijifanye kama ambaye nafa hivi. Muangalie jamaa watafanya kitu gani? Al-Mughira ibn Shu'ba akachukua shoka akalipiga lile sanamu. Alipolipiga akajiangusha, ikawa yuwapiga miguu. Wale mabwana mji mzima wake kwa waume wamezunguka waangalia watapatwa na nini wale. Al-Mughira alipojiangusha wakawaambia kina Khalid, mshaona mwenzenu aliyompata? Kama mvaume na nyinyi vunjeni, kama na nyinyi ni waume vunjeni. Mmuona mwenzenu amerusha shoka moja tayari yuwafa. Jamaa wakazungumza na Al-Mughira ibn Shu'ba bado yuwapiga. Kisha akasimama akajipangusa mchanga akaanza kucheka. Akamwambia jamaa, huu ni mzaha mimi nawafanyia. Sasa twalivunja na hakuna lolote litakalotokea. Wakalivunja na wakalichoma kwa amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waddu law tudhinu fayudhinun. Siku zote kuna watu hutamani lau wewe utakuwa dhaifu kama ambavyo kwamba wao tayari ni madhaifu, lau wewe utaacha yako uyafuate yale ambayo kwamba wayataka. Lakini muangalie Mtume Muhammad katika sira na tarikh, Mtume atufundisha kitu, athabatu ala almabadi. Ndugu yangu, nikizungumza maneno haya si lazima ukienda katika pati, napiga mifano ambayo kwamba tuishi nayo, si lazima ukienda katika pati, watu katika pati ile wanwa pombe, na wewe kwa kuwa watu wanwa pombe na wewe unwe, Bakia katika athabatu ala almabadi. Maadamu Uislamu wangu umeharamisha pombe, hata watu wote wakanwa pombe, mimi sitokunwa. Ndugu yangu barobaro kijana, leo watu wapewa fikra, mawazo ya kuwa barobaro ambaye hajui mwanamke, hajazini, kwamba huyo si barobaro aliyekamilika. Ni sharti mtu azini. Hata kama marafiki zako ni wazinifu, hata kama marafiki zako kila mtu ana kibada, ana kimada, bakia katika athabatu ala almabadi. Maadamu Mtume amekataza na Mwenyezi Mungu amekataza, mimi nitabakia katika misingi ya kuwa zinani haram. Hii ndiyo maana ya athabatu ala almabadi. Ina mifano ni tele ambayo kwamba tuishi nayo leo ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya ni masala ya athabatu ala almabadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, na hadithi imo katika Sunan ya Imam Tirmidhi, Mtume asema sayati ala nnasi sinuna, katika riwaya nyingine sayati ala nnasi zamanun, watu watajiliwa na zama khaddaa, zama zenye kuhadaa. Mtume katika zama hizi alitaja mambo fulani. Mtume asema katika zama hizi yusaddaqu fihi alkadhibu wa yukadhabu fihi sadiq. Jambo la kwanza, Mtume asema yule anayezungumza ukweli watu watamuita mrongo, na yule azungumzaye urongo watu watamuita mkweli, kinyume chake. Mtume akasema wayutamanu fihi alkhainu wa yukhawanu fihi alamin. Jambo la pili, katika zama hizi yule mwaminifu ataitwa khain. Yule mtu ambaye ni mwaminifu kabisa watu watakuwa wakimuita khain, na yule ambaye kwamba ni khaini au akhini watu, watu watamuita mwaminifu. Mtume akasema wayantiqu fihi ruwaybidha, katika zama hizi watakaokuwa wakizungumza ni arruwaybidha. Mtume akaulizwa waman humu ruwaibidhatu ya Rasulallah, hawa ruwaibidha ni kina nani? Mtume akasema ni arrajulu tafihu yatakallamu ala amri al-amma. Mtume akasema ni mtu duni, mtu duni duni, lakini atapata nafasi, atakuwa yuwazungumza jambo la watu wote, na akilizungumza watu ni lazima wamsikize. Ndugu zangu, namalizia hutuba yangu na hadithi hii kwamba sisi leo tuishi katika zama ruwaybidha, tuishi katika zama ambazo wenye kutoa maamuzi na wenye kuzungumza ni watu ambao katika ilmu ya dini pengine hamna chochote, pengine katika ilmu ya dini mashallahu hamuna, lakini kwa sababu amepewa mamlaka, kwa sababu amepewa sauti, amekuwa yeye ndiye mwenye kuwazungumzia watu wengine. Kwa hivyo Mtume alipozungumza masala ya ruwaibidha kwamba ni zama zitakuja, ni zama ambazo kwamba leo sisi twaishi, na ikiwa leo twaishi zama hizi, hatujui baadaye zama zitakuwa namna gani. Ndugu zangu, namalizia hutuba yangu na risala ambayo pengine haitofika kule ambako kwamba nataka ifike, lakini sisi tuko wengi, huenda ikigurishwa ikafika pale mahali ambapo sisi, mimi binafsi nataka ifike. Na kwa kuwa twarekodi na tutaziweka katika YouTube, natamani lau itafika pale mahali ambapo kwamba twataka ifike risala kama hii. Risala yangu ni hii: hatuwezi kubadilisha nidhamu za Uislamu kwa kuwa kuna mabadiliko ambayo kwamba tutakikaniwa tuyafanye. Kwa mfano, wakati tukiandika katiba ya Kenya, Sote nafikiri twakumbuka kulikuwa na utata katika mahakama za kadhi, zitiwe katika katiba au zisitiwe katika katiba, na ikawa ni mivutano, kila mtu yuwasema lake. Swali langu ndugu zangu, lau mahakama ya kadhi haikuingia katika katiba, je, tusingelioana kisheria? Tungelikuwa twazini kwa sababu katiba yetu haitambui mahakama ya kadhi? Tungelikuwa tukioana, kwa sababu sisi kuoana katika Uislamu ni msingi. Lau mahakama ya kadhi haikuingia katika katiba, je, ndugu zangu Waislamu, wangelikuwa Waislamu hawatalakiani? Tungelitalikiana, kwa sababu masala ya talaka yamo katika sheria ya Kiislamu. Je, lau haikutiwa katika katiba ya Kenya, tusingelirithishana kisheria? Tungelirithishana kisheria, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwa sababu ndiyo Uislamu unavyozungumza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nimepiga mfano huu kwa sababu twaomba ifahamike ya kwamba hata ikawa kuna mabadiliko, maadamu Uislamu wasema hivi, tutabakia vile unavyozungumza Uislamu. Na kwa kuwa ndugu zangu, Uislamu wanazuoni walituambia ya kwamba Eidul-ADH'HAA watu waswali tarehe 10 kwa muandamo wao, tutaswali tarehe 10 kwa muandamo wetu, hata kama tutaswali watu 20 au 40 katika msikiti huu. Hilo ni muhimu lifahamike. Hata kama tutaswali watu 40, hata kama tutaswali na hao wanafunzi wetu wa madarasa na maratibu wawili watatu, maadamu Uislamu watuambia tukiswali Eidul-ADH'HAA iwe ni tarehe 10, waswali Kenya nzima kwa amri ya Matiang'i, kwa amri ya Duale, kwa amri ya yoyote, sisi tutaswali tarehe 10. Hii ni risala napenda ifike. Hili ni la kwanza. Jambo la pili ndugu zangu, hii risala haswa naituma, ikiwa itamfikia Duale nitashukuru. Nasema hivi, Duale ni kiongozi wa siasa, ni mbunge bungeni, yeye ndiyo kiongozi wa wengi, nafikiri ni hivyo. Tunapokuja katika masala ya dini, awaache watu ambao takhasusi yao ni dini wazungumze. Sisi ndugu zangu hatutaki kuzungumza walioswali jana ni vipi ni vipi, kwa sababu katika walioswali jana kuna watu ni wasomi, kuna watu ambao kwamba mashallah Mwenyezi Mungu amewapa ufunguo wa ilmu. Kwa hivyo hatutaki kuzungumza, awache haya mambo iwe ni ikhtilafu ya watu ambao wakiamka asubuhi ni vitabu, wakilala ni vitabu. Yeye kama mwanasiasa aangalie ya bungeni. Kwa sababu ndugu zangu, Duale ni katika hawa ruwaibidha walioingia katika hadithi ya Mtume, kwa sababu imefika mahali, ikiwa mumeangalia vyombo vya habari, yuwazungumza yeye Duale kumkosoa Chief Kadhi. Duale na Chief Kadhi ni wapi na wapi? Ni baina samai wal ardh, ni kati ya mbingu na ardhi. Wala Duale huyu anayemkosoa Chief Kadhi, lau ataketie na Chief Kadhi kuzungumza masala ya dini, si ajabu mukafika mahali mukamuona swala yake na matatizo, mukaona dini yake na matatizo. Lakini kwa sababu leo amekuwa ni mwanasiasa, ameuchukua ule uongozi wake wa bunge, sasa amefika mahali yuwataka kuingilia masala ya dini. Ya Rabbi, nakuomba sauti hii imfikie Duale, ajue ya kuwa masala ya kuswali Idi, masala ya Ramadhani, masala ya dini, kuna watu ambao takhasusi yao, maisha yao, umri wao ni hii dini. Yeye kama ambaye amekulia katika siasa apige kelele katika siasa, hatuna wasiwasi na yeye. Kwa sababu ndugu zangu, hii si Jubilee, dini si Jubilee, wala dini si ODM, wala dini si chama cha kisiasa. Hii ni dini, na kila mahali pana watu wanaohusika. Ndugu zangu, niwaulize, mwaingia misikitini mkaona mashekhe wazungumza siasa, kutaja ODM na kutaja Jubilee, mkiingia msikitini mwaona? Tumewaacha wale wanaohusika na kazi hiyo wazungumze. Mkija msikitini mtasikia qala Allahu qala Rasulullah.
Basi twawaomba na wale ambao kwamba wako katika siasa, tukifika katika masala ya dini wawaache hawa wanaosema qala Allahu na qala Rasulullahi, waseme kile ambacho kwamba kimo katika vitabu. Lakini ikiwa watu wataingilia upande mwingine na kumfanyia istihzai Chief Kadhi na kusema watapeleka mswada wa kumchunguza wagawanya Waislamu, ndugu zangu, wallahi si kweli, ila ndani iwe kuna mwanandani amefichwa, iwe labda kuna kitu ndani kimefichwa ambacho kwamba atakaondolewe kadhi huyu kwa sababu kuna kadhi mwingine atakayeletwa kwa maslahi yao, labda iwe ni hivyo. Lakini kama ni Chief Kadhi kwamba amegawanya Waislamu, wallahi hakugawanya Waislamu. Nimalizie ndugu zangu na hutuba yangu kwa kusema hivi, masala ya kuswali tarehe 10 ndiyo fatwa za wanazuoni. Msije mkaondoka mkaona labda tunkosea sunna, wallahi tumepata. Masala ya kuswali tarehe 10 watu wakiandama wakiona mwezi, hii ndiyo kauli ya ulama. Sikwambii wanazuoni wetu, hata wanazuoni wa Saudia. Na kuna klipu zimetembezwa sana, nafikiri baadhi yenu mumeziona. Mwisho kabisa, Sheikh Saleh Ibn Uthaymeen ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa Kisuudia amefariki katika miaka 90, mwisho mwisho wa miaka 90. Alipoulizwa masala haya asema kila watu waangalie mwezi wa kwao, watoe Idi ya kwao. Kuna klipu imetembezwa ya ule Mufti Menka wa Zimbabwe, nafikiri mpaka chini kaya fasiriwa Kiswahili. Alipoulizwa ili swali asema kila watu waangalie kwao kwa muandamo wao na kwa kauli yao. Hivi ndugu zangu Waislamu, watakuwa hawa wanazuoni wakubwa wakubwa leo hawakuelewa? Alielewa Nduwale. Aina thara min athuriya ya maashara almuslimin. Na masala ya kwamba leo sio public holiday, tufahamu ya kwamba hata huko nyuma ilikuwa Eidul Adha hakuna public holiday, yaliingia baadaye. Kwa hivyo hata kama hakuna public holiday, maadamu ndiyo tarehe 10 ya Eidul Adha tutaswali. Siku ya Ijumaa twaswali na sio public holiday, na huja msikitini tukaswali, alaysa kadhalik? Basi namna hiyo hiyo na ikifika Eid pia tutaswali. Ndugu zangu watukufu wa Islam, sikuzungumza haya kwa sababu nataka nishambulie wanazuoni. Nafikiri nimezungumza, nimesema mimi sishambulii upande wa watu walioswali jana, bali lugha yangu nimesema kule pia kuna watu ambao wamesoma na wamejitahidi kadri walivyojitahidi. Mimi haya ninayoyazungumza nataka rasmi yamfikie huyu Arruwaibidh ambaye leo yeye ni mwanasiasa, sasa imekuwa na masala ya dini pia. Yeye ndiye mwanachuoni wa dini, yeye ndiye mwanachuoni wa siasa, yeye ndiye mwanachuoni wa kila kitu. Nataka haya maneno Mwenyezi Mungu namuomba kwa baraka ya siku ya leo ayajalie kwa namna moja au nyingine imfikie, ili ajue kwamba sisi tulioko huku chini twazungumza haya, akubali asikubali, lakini kama ni dini hajui, kama ni dini hajui. Lakini kwenye siasa mashallah, na Mwenyezi Mungu amzidishie kama ni katika siasa. Ikiwa ni katika masala ya dini, aje apige goti, asomeshwe, aelezwe wanazuoni wasema nini, na ikhtilafu ikitokea huwa iko namna gani, kisha aondoke na atakavyo, lakini asitukane watu. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.